Talk Radio. Ya Swahili Talk Radio. What is Swahili Talk Radio? Watu wengi wangependa kujua zaidi undani wa hasa kitu gani kama tukiongea Swahili Talk Radio tunaongelea kitu gani? Swahili Talk Radio ni house of media, yani ni nyumba ya matangazo, ni nyumba ya matangazo na ni nyumba ya publisher, kwamba vitu vingi vinafanyika ndani ya Swahili Talk Radio. Above all this, kitu kwanza ni ambacho nimeona muhimu kabla sijaenda ndani ya kuongelea Swahili Talk Radio, najifikiria kwamba niko na umuhimu au niko responsible ya kwanza kusema Rehema ni nani. Je, behind Swahili Talk Radio kuna mtu anaitwa Rehema, na ni Rehema ni nani? Na kwa nini nimefikiria Swahili Talk Radio? Lakini kabla hatujaenda mbali kuongelea Swahili Talk Radio, House of Media, hicho ni kitu kitakuja baada ya kipindi hiki cha kwanza, lakini sasa hivi nataka kujiintroduce mimi kama Rehema. Yes, who is Rehema? Rehema ni msichana au ni mama au ni mwanamke ambaye ametokea Tanzania. Kutokana na kwamba Rehema ni mtangazaji, mwandishi na muongeaji na vitu vingine vingi katika hii House of Media, pia Rehema ni mtu ambaye ana private life. Tukitoka kwenye kazi, mimi ni mama na mimi ni mke wa mtu. Niko na binti yangu ya miaka 15 na nimeolewa na Soren Rasmussen ambao tunaishi hapa Denmark. Miaka toka nilipokuwa na miaka 19 nilihamia ugenini kuja kuangalia maisha ya huku ni vipi, tafuta maisha, kuangalia je, nitaweza kuishi huku. Nilianza kuishi Uingereza, nikaja nikahamia Denmark. Lakini pamoja na haya yote, kama mimi mtu na familia yangu mwenyewe binafsi, pia nimezaliwa kwenye familia kama mtoto wa 4 na familia yenye watoto 6. Watu wengine wanaweza kuniuliza Tanzania wapi umetoka? Wale wanaojua Tanzania, nimetokea Tanga, ni mtu wa Tanga, kabila yangu Mzigua. Kuhusu utoto wangu, nimeenda shule ya msingi na nimemaliza secondary. Shule ya msingi ni mtu ambaye nilibahatika, naweza kusema, yani miaka 7 ya shule ya msingi nilienda nikasoma shule tofauti 5. Yani yale miaka 7 ya primary school mimi nimesoma shule tofauti 5. Why? Kwa sababu mzazi wangu alikuwa ni chief auditor wa serikali, na kazi yake ilikuwa yani anapelekwa kwenye mashirika ya serikali mikoani kwenda kucheki kama mahesabu inaenda vizuri. Na maana kwa hiyo tulikuwa tunahama sana, tunahama mikoa tofauti tofauti tunakaa kutokana na kazi yake. Kwa maana hiyo nimesomea Morogoro, nimesomea Mbeya, nimesomea Tabora, nimesomea Dar es Salaam, nimesomea Tanga. Mtu mwingine anaweza kusema oh, poor you, umehama sana, mtoto mdogo kama shule nyingi. Lakini upande wangu leo hii mimi nasema ilikuwa ni big opportunity, yani ilikuwa ni bahati sana ambayo imenijenga mimi ni mtu gani leo hii. Imenifanya yani niko very easy ku cope maisha mapya, ni very easy kuingia kwenye maisha mapya. Yani mwepesi sana kuingia kwenye maisha mapya, mwepesi sana kujua watu wapya. Hamna kitu kinanizuia kwa sababu nishazoea ile kuhama kuhama. Ndio imenifanya yani kuhama, kutana na wanafunzi darasa mpya, baada ya miaka miwili shule nyingine, baada ya mwaka mmoja shule nyingine. That way it keep something strong on me, which is very very good. Baada ya hapo nimesoma boarding school. Boarding school miaka 4 huko mikoani Tanga, huko shule moja ambayo inaitwa Hegongo Secondary School. And sijui nikwambieje, that was the best time of my life. Yani Siwezi kukuambia. Ni shule ambayo imenifanya nimekuwa more independent kama msichana leo ambaye naweza kujisimamia vitu vyangu, ambayo imenifanya kama mgeni pia naweza kujisimamia, hamna kitu kinanitetelesha kwa sababu nishazoea kukaa mwenyewe. Nilivyohama miaka 19 Afrika ni msichana mdogo, lakini niliweza kujisimamia kwa sababu ya maisha ya boarding. So hiyo ndio kitu kidogo kuhusu Rehema ni nani. Ilikuwa naona ni muhimu sana mnijue mimi ni nani. Tanzania ni kwetu na future yangu iko Tanzania. Mimi na familia yangu tuko na goals zetu. In 5 years time, bye bye baby, naenda nyumbani kufanya maisha Tanzania. Lakini kabla ya yote, kabla sijamaliza hichi kipindi, nilikuwa nataka kuambia kwamba next time kwenye House of Media Swahili Talk Radio, naenda kuwaambia sasa undani wa Swahili Talk Radio. What is going on in Swahili Talk Radio House of Media? Kuna vitu vingi vinaendelea, vitu vingi wako wale rafiki wa karibu wanavijua vitu gani vinaendelea, lakini kila baada ya next subject tuta introduce kitu kingine. Na pia tutaenda kuongelea Hakuna Kulala. Hakuna Kulala ni kipindi ambacho kimetayarishwa, si kipindi changu, ni kipindi cha mtu mwingine, na yeye mwenyewe atakiintroduce kipindi chake. Kwa hiyo mjue behind Hakuna Kulala yuko nani, behind Swahili Talk Radio House of Media yuko nani, and so on. Kwa hiyo sina la zaidi, yani nilikuwa nimeona furaha yangu kubwa sana kama mtaweza kunisikiliza. Kama mtu ana maswali kuhusu vitu nilivyoviongelea hapa, unaweza ukatutext kwenye Swahili Talk Radio Facebook, tutakujibu kama iwezekanavyo. Until then, mimi wako hapa from Swahili Talk Radio House of Media. Until then, cheers. I love you all.